Hello. Mlembe. Mimi najua ile ingine Mlembe swa. Mlembe te. Mlembe mia. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Langu ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametupa nafasi ya kuja hapa kusema pole kwa rafiki yetu wa karibu, rafiki ambaye katika maisha yetu ya siasa amechangia pakubwa. Kama vile Mheshimiwa Spika Marende alisema, ni kweli tulikuwa na yeye kule bungeni. Mimi nilipofika bungeni pia baadaye akakuwa spika, na yeye kusema ukweli, tangu wakati wake hatujaona spika ambaye anaelewa mambo ya bunge kumliko. Hatujakuwa na spika ambaye ameilinda bunge kuhakikisha kwamba haijatekwa nyara na executive. Hatujakuwa na bunge tangu wadogo ambaye wabunge wanaheshimika kama vile walikuwa wakiheshimika nyakati zake. Sijui wakati wake kama ni kweli, lakini wakati huu mimi nasikia kuna choo mingi, mikutano mingi inafanyika kwa choo, sio kule kwa chemba. Wakati yake ungesikika umefika pahali kama pale, ulikuwa umeenda nyumbani. Ilikuwa order, Bwana Kioni. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, tumekuja kusema pole kwako kwa miamba yangu na familia na watu ambao wametoka sehemu tumetoka. Tumekuja kusema pole kwako. We respect you. You are an asset of this nation. So when we take journey to come and say pole, it is because we value you and we know what you mean for this nation. Hata kwenda mbele, mimi naamini ya kwamba uko na uwezo wa kuchangia pakubwa. Wakaaji wa eneo hili tulikuwa tunasema aim higher. By the way, Spika Marende ndio alifanya tujue kuna constituency inaitwa Aim Higher. Tulikuwa tunasema aim higher. Lakini hapa tuko na mzee amefikisha miaka 95. Wewe yako angalia ni mingapi, ujue ni ngapi inabaki ufikishe miaka 95. Alafu angalie mambo ambayo mzee amefanya, yaweke maanani, yafanye yale yale. Ukienda kinyume na yale ambayo amefanya, wewe utaenda haraka kuliko pengine vile dunia ingetaka. Kwa hivyo sisi nasema pole tena, na Mwenyezi Mungu ailaze roho yake pahali pema peponi. Lingine ni kusema tu vile Waititu amesema hapa, amesema maneno mingi, na kule tunasema God is good and all the time, for that is his nature. Wow. Lakini pahali tumetoka tuna ingine kidogo tunaongeza, na ni ile Waititu wameacha hapa. Ruto lies all the time and all the time Ruto lies, for that is his nature. Chidwe. Hiyo ni mambo ya kule tumetoka. Na ni kusema ukweli, nimesikia mheshimiwa senator ambaye naheshimu sana, tulianza naye zamani kule UDF, akisema ya kwamba tukue kiburi yetu na tutapambana naye. Uzuri ni kwamba yeye pia naona ananyemelea na anataka kuja kula kiburi hiyo hiyo, kwa sababu namuona kwa broad based government ako pale wanasubuana subuana kidogo, lakini vile namsikia safari yake ni hii: usikaribie huyo jamaa Osotsi, wewe ni kali hapa Kakamega na hapa Vihiga, lakini nataka kukuambia mtu mwenye anaweza danganya Waititu, anadanganya Waititu, na unajua Waititu ni mang'aa, wale wanaitwa watu noma, na alidanganya Waititu mpaka Waititu wanachukua safari ya kuja kutuletea habari yake. Wewe ukikaribia pale mkiwa na mheshimiwa ambaye naheshimu sana anaitwa Oparanya, mnaweza kuta mnaenda hiyo njia. Na usichangae, usichangae kwa sababu hii ni mambo ambayo ulimi we Umesikia kitu inaitwa chicha cha sijui nini, mwisho inamalizia na Adani, mwisho inamalizia na Adani. Lakini kuna mambo machache ambayo nataka kusema. Ya kwanza, Kenya haiwezi endelea vile iko kama payslip iko namna ile tuliona mwisho wa mwezi uliopita, na mwezi huu tena itafamiwa. Ushuru ambao wa Gen Z walikataa umeanza kurudishwa. Haya mambo tukiyakubali itakuwa mambo magumu sana. Lakini yangu ya kunishangaza ni kwamba mimi ninalisha ng'ombe, na juzi nimeona serikali imesema ya kwamba watachaja ng'ombe milioni 22, na hiyo ni jambo la maajabu, kwa sababu wewe uko na chajo ya ng'ombe, lakini watoto wanakufia nyumbani na mahospitali kwa ukosefu wa chanjo. Ng'ombe na mtoto ni nini iko na maana? Ni ng'ombe. Hata saa zingine kweli sisi viongozi tunakaa kama ng'ombe tu. Halo, leo hii ni watu wangapi wamekufa Kenya hii kwa sababu ya dialysis? Ni wangapi wamekufa tangu hiyo kitu inaitwa chi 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 iletwe? Kitu haieleweki. Pale mbeleni mtu alikuwa anaenda hospitali anafanyiwa dialysis kwa gharama ya serikali. Walikuwa wanaenda hospitali wanafanyiwa kimo ya kansa kwa gharama ya serikali. Leo hii ni vivo tu kiholela holela. Alafu unatuambia wewe umepata ufunuo mpya ya kuchaja ng'ombe, na watu wanakufa kwa sababu hawana dialysis. Pia na kanisa muangalie hili jambo. Nimesikia huyu mzee amesema baada ya hii maneno jioni kwenda mbele watu wazane wazane wazane, na ni jambo nzuri, lakini chunga, ukikula GMO, chakula ambayo sasa koti wamesema tukule na tupande, unaweza anza kuzalisha mambo ya ajabu. Tuko na serikali ambayo haitujali. Kwa nini waruhusu chakula ya GMO ianze kuletwa hapa Kenya? Mtu mmoja akikuza GMO hapa Vihiga, apande mbegu ya GMO moja, one farmer, Vihiga yote itakuwa Vihiga kitu ya GMO. Inagonga kilomita 200 pande hii, pande hii, pande hii, pande yote. Kwa hivyo pia hiyo ni hasara ingine kubwa ambayo tumeletewa, na pia tunaambiwa lazima uwe na license ukitaka kukuza mambo ya bananas. Kwa hayo mengi na wachache, Kenya imegawanyika mambo mara mbili. Twice. Nimesikia mzee amesema mliguza mlima, na ni kweli. Iko kijana alikuwa anaitwa Gachagua, nikamwambia hii koti nitacheza dance dance mwishowe piu. Na hiyo mambo yote ilifanyika ikiguza mlima usiku. Sasa tunataka mchunge. Mkichunga, hata unajua Mheshimiwa Oparanya ni rafiki yangu. Mimi nilikuwa nafikiria yeye ndio atakuwa waziri wa finance. Hata yeye aliguzwa akapewa wengine, lakini ni sawa tu, anaendelea. Gachagua alipoguzwa nikafikiria rafiki wangu Musalia Mudavadi sasa ndio atakuwa deputy president. Hata yeye akaguzwa, ingine ikaenda piu. Hii jamaa chugeni na Kenya mara mbili. Baba alipofanikiwa kwenda pande ya EU, tuliambia Mheshimiwa Kalonzo, hii gari bado inaenda, rukia twende. Tumekuja hapa tumemfuata yeye na ni yeye ndio kiongozi yetu, anatuongoza katika Operation Okoa Kenya. Ile ingine ni Operation Okoa Zakayo. Zakayo mwenye tumepatiwa mambo ya mahubiri hapa. Na mimi nataka kuwauliza, wewe uniambie uko pande gani ya Kenya hii? Uko katika Operation Okoa Zakayo ama Operation Okoa Kenya? Halo? Operation Okoa Kenya. Na tuko na dereva hapa anaitwa Kalonzo Musyoka. Na wacha niwaambie, kwa sababu hii gari tulipoingia tuliweka yuji ndani, ako ndani, pale ako ndani na ako sawa, yeye ndio anachukua nauli.